Refresh.
Now let's get back mpaka kitani tukasikilize Walimwengu. Well, tumepiga story na watu mbalimbali siku ya jana kutoka pale Mlimani City katika siku kuu ya kusherehekea masuperwoman wote duniani, na tulitaka kujua wamejifunza nini au wameondoka na elimu gani, ni kitu gani ambacho wamekiongeza, madini gani ambayo wameyakusanya siku ya jana, na wanalipi la kuwashauri wanawake wote, masuperwoman wote Tanzania.
Mpaka tumefikia kipindi hiki, sidhani kama kuna mwanamke anaruhusiwa kukata tamaa. Yaani sidhani kama mwanamke yupo au ameshindwa hata mara 10, yaani yeye aendelee kusimama, kwa sababu ukiangalia wote masuperwoman ambao leo ni ma role model wa wengi wamekatishwa tamaa karibia mara 50 huko, lakini leo wamesimama hapa.
Hichi kitu ni kitu kikubwa sana, ni jambo kubwa sana. Alafu pia mwamko wa wanawake umekuwa ni tofauti na miaka mingine. Wanawake wameamka zaidi, wanawake wako active zaidi. Zamani walikuwa ni maneno, lakini sasa hivi wanaingia kwenye action. Unaona wanafanya, wanajishughulisha kwenye hizo semina za kujifunza ujasiriamali. Ukiangalia hapa wanawake kibao wameleta bidhaa zao, yani hawapigi stori za kuhusu haki za wanawake au maendeleo ya wanawake, ila wana participate kwenye maendeleo yao wenyewe.
Kitu kikubwa nilichojifunza leo kilitoka kwa Mheshimiwa Spika wetu wa Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Kwanza niwapongezeni Wasafi kwa kutuandalia shughuli nzuri, lakini vile vile nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa rais mwanamke ambaye anaonyesha kutaka kuwaendeleza wanawake. Na tunamuombea. Mpongeze Mheshimiwa Spika. Leo yeye kikubwa ambacho alituambia ni kwamba wanawake tupendane. Kuna kauli mbiu ambayo sisi wanawake tunaipenda sana kusema kwamba wanawake sijui hatupendani. Amesema jamani, wanawake mnahitaji kupendana ili tuendelee kusonga mbele, tumuunge mkono rais wetu. Niwapongeze sana wote waliopata tuzo leo, hususan mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wasafi wameweza kumpa tuzo ya Hall of Fame, lakini yeye mwenyewe spika alikuwepo hapa leo amepata tuzo ya uongozi, na DC mmoja amepata tuzo ya uongozi.
Kwanza kabisa ni mchango mkubwa ambao umefanywa na umeonyeshwa na Wasafi. Jambo la kuweka siku maalum kuwa siku ya wanawake, hiyo ni dedication kubwa sana na ni respect kwa wanawake wote duniani. Mwanamke ni institution kubwa. Ninavyosema institution, manake mwanamke ni taasisi. Bila mwanamke hata sisi leo tusingekuwepo. Bila mama zetu hata sisi leo tusingekuwepo. Bila mama yangu mimi leo nisingekuwepo. Na bila mama Dangote hata sisi leo tusingekuwepo hapo huenda, kwa sababu mwanzilishi wetu, CEO wetu wa Wasafi, Wasafi Media, Bwana Diamond Platnumz, Nasibu Abduli ndio amefanya mchango mkubwa sana umekuja kuonekana kwenye jamii.
Tunapitia changamoto nyingi sana kama kilichoongelewa humo ndani kwenye swala la rushwa za ngono, rushwa za kipesa. Kwa hiyo wanawake tunapitia changamoto nyingi sana kwenye sekta ya ajira. Kwa mujibu wa mwongozo ambao tumepewa huko ndani, naamini kabisa tutazishinda.
Kuchapa kazi kwa bidii, kufanya kazi, kujikita katika biashara ndogo ndogo mbalimbali, kwani hamna kitu ambacho kinaanzia kuanzia juu, unaanzia kuanzia chini kwenda juu siku zote.
Ya, kikubwa ambacho nimejifunza ku communicate na watu tofauti tofauti, unapata idea. Yaani unatoka stage hii kwenda stage nyingine. Ni vizuri sana kwenda kwenye makongamano kama hivi. Ya communicate na watu, yani ni nzuri sana. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza kuwa na watu, yani kuongea na watu vizuri, mabadilishana mawazo.
Nimefurahi, nimeamini kwamba mimi ni superwoman yeah, kwa sababu mara kwanza nakuja sijaihudhuria sehemu kama hizi, lakini for today nimehudhuria, nimefurahi, pia nimeona watu wakifanya biashara mbalimbali.
Na NGO yetu wenyewe inaitwa Gusa Initiative. Sisi uwepo wetu hapa siku ya leo ni mkubwa sana, tumejifunza mengi. Unajua sisi bado wachanga, kwa hiyo leo imetupa nafasi ya kujua vingi, umeelewa? Yani vitu vingi tumejifunza kutoka kwa wenzetu ambao wametutangulia. Kwa hiyo tunafurahi kwa kweli, ni fursa nzuri sana.
Kubwa hapa muondoka na kitu gani yani?
Kujiamini, mimi kuwa mfano kwa mwenzangu anayeniangalia.
Wasafi imewaheshimisha wakina mama na kuna maneno ya mzaha kidogo na utani wanayotumia watu kwamba nikiambiwa mimi na Due tumechangia baba, inawezekana Due asiwe ndugu yangu, lakini nikiambiwa mimi na Due tumechangia mama, kuna uwezekano wa 100% Due ni ndugu yangu, kwa sababu hakuna matumbo mawili ya mama, tumbo ni moja tu, tumeshia mama, kwa hiyo tumepita kwenye tumbo lake. Lakini nikiambiwa tumeshia baba, inawezekana kama ikawa imepigwa draft pale. Unaitwa nani?
Vivian Musa.
Vivian Mta, umetokea Kahama.
Mimi naitwa Manzese pale Kahama. Umekuja lini?
Jana
Jana. Nani kakulipia nauli?
mimi mwenyewe
Umekuja na wazo lako tu.
nilikuja na wazo langu na nimeona sehemu sahihi na msanii ambaye ana hela anaweza akalifanyia kazi Diamond na wakina mama wa nyuma, kwa sababu kuna wakina mama kibao nimewauliza kula wakaniunga mkono, wazo ni zuri. Hata mimi pia nilienda kukopa sehemu pesa, nikutana na masharti magumu, ikabidi nikae nyumbani nisifanye biashara. Kwa hiyo ningekuta nani Diamond bosi wangu kama anasikia pote alipo, atufungulie benki ambayo itatusaidia sisi wakina mama na Tanzania nzima. Kama akishindwa kufungua benki, afungue Wasafi Vikoba. Hii yote tu wakina mama tufaidike. Wakina mama tunakutana na misukosuko mingi, unakuta labda riba, kwa sababu Diamond ni msanii ambaye ametokea chini. Sidhani kama hata kama ikiwepo riba lazima ataangalia.
Asanteni sana Wasafi. Leo mmetupa siku nzuri, outing nzuri, wanawake wamependeza, tumefurahi. Kwa hiyo ilikuwa siku tumefurahi sana. Na keep up the good work. Mmetisha kwa kweli. Nyinyi wenyewe vijana mnasema mmetisha, Wasafi mmetisha sana.
Refresh.